Ukweli ni kwamba Marouf Tchakei yeye mwenyewe binafsi ana mapenzi na Young African, lakini ukiniambia nimzungumzie ni mchezaji wa aina gani, mimi naweza nikamfananisha na wakili ambaye anasimamia kesi, anashinda kesi kwa mteja wake, baadaye akishashinda kesi anavuta pesa yake, alafu anazunguka mlango wa nyuma tena anakwenda kukata rufaa, anamgeuka na ni mteja wake na kukata rufaa, alafu anamtetea yule ambaye alishindwa kesi, alafu anashinda kesi tena.
Mm. Okay. Yeah. Mm. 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 Yeah. Okay. Sawa.
Hii ndiyo staili ambayo napenda kumfananisha Marouf Tchakei.
Mm.
Na kitu kikubwa ambacho alikuwa anapata wakati mgumu, aina ya watu ambao wanamzunguka, lakini pia aina ya timu ambayo alikuwa.
Mm. Bwana Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo bwana, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana. Yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi Young Africans wamepania kwenye usajili chuma kinatua pale Jangwani. Ni nani hiko? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilale matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, ikiwa pia inapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet bwana ni kampuni yako bora ambayo inakupatia bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Ni rahisi mno kupata bonus na Helabet kwa sababu unapojisajili tu ama kujiunga tu, hiyo ni njia mojawapo ya kupata bonus. Lakini kwenye promo code yako ukiandika neno Salamba kwa herufi kubwa umemaliza, unapewa bonus yako ya shilingi 300,000, unaenjoy mwanzoni mwa mwaka na mwaka unauanza vizuri kweli kweli. Hiyo ndiyo nguvu ya Helabet. Lakini bwana, unapojisajili kuwa mwanafamilia wa Helabet utakuwa unapata pia odds bure kutoka Jamvika na Salamba. Uende wapi bwana? Mambo yote yapo huku. Steven mwana wa Mapunda, uko vizuri bro?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na ulalamiki?
Mungu ni mwema sana kila wakati.
Yes, na kila wakati, na hii ndio asili yake.
Mungu ni mwema sana. Kabisa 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 kabisa.
Bwana Steven Mapunda, taarifa zinaeleza kweli kweli, ama tunarudia zile zile taarifa ya kwamba Marouf Tchakei mwamba huyu wakati wowote atatua pale mitaa Twiga na Jangwani. Hivi tunavyozungumza dili limeisha.
Ndio. Yes.
Unaelewa vizuri eh?
Yes, yes, yes.
Tulizungumza kama tetesi, leo tumekuja kusema ya kwamba dili limekwisha.
Ndio. Done.
Tunasubiri kutambulishwa ndani ya Twiga na Jangwani.
Kabisa.
Anayebisha abishe, mkeka wangu kichanika aniambie tubeti pale, alafu mimi natia nyumba
Ndio. Kabisa. Eh bwana eh. Nyumba ya kina G inawekwa rehani.
natia nyumba ya wanangu,
Alafu unasema kwamba asipoenda niulizeni mimi.
niulizeni mimi, unanipata uzuri eh?
Wakati hiyo nyumba imeenda na maswali unajibu.
Sasa hapo kinajia wanatafuta ya kwao, ile si nimejenga mimi kwa gharama yangu, kwa ajili yao. Sasa mimi nilitaka nibeti, nikabeti, imeondoka.
Ndio. Ndio.
Watajenga nao ya kwao wakikua, waone kama rahisi.
Bwana.
Unanipata uzuri eh?
Sawa.
Lakini kwa sababu nina uhakika, nakupa taarifa za uhakika.
Ndio. Ndio.
Marouf Tchakei Mtanzania huyu, ulijua anatokea wapi?
Ndio. Eh bwana. Eh bwana. Mimi nikajua anatokea Togo. Kumbe
Ngoja nivae miwani, sikuoni vizuri, shida yako. Alafu unaleta vitu.
asije akawa Mluguru, kachagua kabila gani?
Nisikilize sasa nikwambie. Marouf Tchakei bwana amekuwa wa ukae wa nyumbani.
Eh bwana. Eh bwana.
Baada ya kubadilisha uraia akaambiwa mkoa gani unataka, akajitathmini akasema, unajua namkubali sana yule Cisco, nitakuwa naye mkoa mmoja Morogoro, kwa hiyo naye Mruguru mwenzangu na kazi ya
Morogoro. Kwa hiyo ataungana na wachezaji wangapi kutokea Morogoro kule?
sasa kule si wapo wengi, Dickson Job ataungana pia na kina Kibabage, wamepishana Kibabage anamwacha tena kule anakuja huku, lakini Kibwana Shomari ni wataje wengine wa timu tofauti tofauti, ataungana na kina Manula wa kutokea Morogoro hao, ataungana pia na kina Kapombe, ataungana pia na kina Mohamed Hussein Shabalala.
Moja, mbili, ndio, tatu, haya nne, sawa nne. Haya. Basi inatosha, basi inatosha, inatosha baba, inatosha Tawile, inatosha.
Niache nimalize bwana.
Inatosha bwana baba, usije ukaanza kutaja ile kina Juma Abduli hapo.
Sasa si wote wa nyumbani bwana.
Inatosha, tuendelee.
Taarifa zikufikie, taarifa zikufikie kwa kasi zaidi ya kwamba Marouf Tchakei Dilidan Young Africans.
Ndio.
Ukibisha uwe na sababu. Steven Mapunda, tutazame kiufundi zaidi mchezaji huyo atakwenda kuisaidia vipi klabu ya Yanga baada ya mambo haya kukamilika, alafu mwishoni kabisa nitakupa exclusive nyingine ambayo haujaitarajia Mapunda.
Naam, naam. Ndio. E bwana, e bwana. Ukweli ni kwamba Marouf Tchakei yeye mwenyewe binafsi ana mapenzi na Young African, lakini ukiniambia nimzungumzie ni mchezaji wa aina gani, mimi naweza nikamfananisha na wakili ambaye anasimamia kesi, anashinda kesi kwa mteja wake, baadaye akishashinda kesi anavuta pesa yake, alafu anazunguka mlango wa nyuma tena anakwenda kukata rufaa, anamgeuka na ni mteja wake na kukata rufaa, alafu anamtetea yule ambaye alishindwa kesi, alafu anashinda kesi tena.
Okay. Yeah. Yeah. Okay. Sawa.
Hii ndiyo staili ambayo napenda kumfananisha Marouf Tchakei. Na kitu kikubwa ambacho alikuwa anapata wakati mgumu, aina ya watu ambao wanamzunguka, lakini pia aina ya timu ambayo alikuwa nayo. Haimaanishi kwamba timu aliyokuwa nayo hakuwa na wachezaji bora, hapana. Unajua mchezaji anakwenda kuonyesha hadi kile kitu chake cha mwisho kabisa, inategemeana na aina ya pressure anayokutana nayo, exposure anayokutana nayo, lakini pia ile wanasema experience, team experience ina experience ya aina gani, lakini pia motisha yake imekaa kwa aina gani, na pia malengo ya timu kuelekea msimu kuumaliza ni malengo ya aina gani.
Ndio. Sawa. Okay. Yeah.
Ukiangalia timu ambayo anatokea sasa Singida Black Star, ukizungumza swala la ubingwa wa Tanzania bara ni kitu ambacho kikitokea, lakini wao malengo yao makuu ni kusalia katika ligi kuu, lakini pia kuishia katika nafasi nne za juu. Hayo ndio malengo yao makuu zaidi.
Okay.
Na ukiwaambia kuhusu ubingwa ni kama bonus kwa upande wao. Huo ndio ukweli usiopingika. Ingawaje leo hii ukikaa na Masanza, ukikaa na coach wa timu atakwambia kwamba malengo ya msimu huu sisi ni kutwaa ubingwa. Lakini ukija kuangalia katika malengo ya ndani, ukiyavunja katika malengo madogo madogo, unakuja kugundua kwamba wao kubakia katika zile top 4 katika timu hiyo ndio lengo lao mama, lakini pia kuhakikisha kwamba msimu ujao wanaposalia ligi kuu, hilo ndo lengo lao mama.
Ubingwa. Yeah.
Akitokea kwenye ubingwa inakuwa ni bonus. Sasa mchezaji anapokaa kwenye timu kama hii mwenye kiwango kikubwa kama Marouf Tchakei, kuna jambo lingine huwa linapungua katika mwili wake, linapungua katika akili yake, na hiki ndicho ambacho kimeweza kumkumba na kuhusishwa na Young African.
Okay. Yeah. Yeah.
Kabla hajakuja Young African, ilikuwa ni sehemu ya kwake yeye kuweza kuwa mchezaji ambaye ana shauku zaidi ya kwenda kucheza klabu kama Yanga.
Ndio.
Na tukija kuangalia katika age yake, amezaliwa mwaka 1994 mpaka sasa takriban miaka 30 anakimbiza, si ndio?
Ndio.
Ukiangalia miaka 30 kwa nafasi ambayo anaicheza, ilitakiwa kwamba awe katika sehemu sasa ya kuanza kupata matunda kile ambacho amekitengeneza toka akiwa na miaka 17. Ilitakiwa sasa hivi aanze kutengeneza, awe na mataji, awe na medali za kindani na za kimataifa, lakini pia aweze kupata nafasi ya kucheza timu za taifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa timu ambayo anaicheza na kwa aina ya malengo iliyopo, hawezi kufikia matamanio ambayo alikuwa nao, lakini anapokuja Young African inakuwa ni sehemu ya yeye kuweza kutimiza matamanio yake, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo tu wa kucheza na kulipwa mshahara.
Yeah, yeah.
Ni mchezo ambao unatakiwa ucheze, mwisho wa siku uweze kuibuka na kitu ambacho kitakupa furaha, ambayo destination yake ni nini? Ni kubeba mataji. Destination yake ni nini? Kufika katika stage kubwa katika michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Na haya yote akitaka kuyatimiza, lazima apate timu ambayo endapo ikipoteza mchezo mmoja katika michezo 30 ya ligi inakuwa ni disaster.
Yes. Okay.
Wakipata sare mchezo mmoja inakuwa ni disaster. Inakuwa pressure ipo juu zaidi. Unapoishi kwenye timu yenye pressure kubwa kama hii, na kwa age aliyokuwa nao, kwa experience aliyokuwa nayo, atakwenda kuzalisha kitu kikubwa zaidi.
Sawa.
Narejea tena, Marouf Tchakei namfananisha kama wakili ambaye anamsimamia mteja wake kwenye kesi, anashinda kesi, akubali tena, anataka kesi irudiwe tena, anakata rufaa, anaenda kwa mteja ambaye alishindwa kesi, anashinda kesi tena.
Yeah. Miaka 30
Yes.
inatosha yeye kuivaa jezi ya Yanga ama Yanga wamechelewa kweli kweli kwa Marouf Tchakei? 30 ni mingi kweli kweli, japokuwa ndugu yangu kutokea pale Morogoro huyu kwa maana ya utaifa wake mpya baada ya kukaa na taifa lake la wapi la Togo na kusema mimi sasa ni MTZ, miaka 30.
Ndio. La Togo. Ndio. Ndio.
Je, atawafaa wananchi huyu?
Kwa nafasi ambayo anaicheza na kwa aina ya timu aliyokuwa nayo anaweza akawafaa, kwa sababu kwenye sajili mara nyingi kwenye timu huwa wanaangalia vitu visipopungua vitu vitatu.
Okay.
Jambo la kwanza, wanaangalia usajili kuelekea katika michuano husika, kwamba aina ya usajili wanaochukua wachezaji wanakwenda kuadi kitu gani katika timu. Kuna usajili unakuja kuongeza kitu kipya katika timu.
Okay.
Kuna usajili unakuja kuongeza experience katika timu.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na kuna usajili unakuja kutengeneza mazingira ya biashara ya baadaye.
Sawa.
Kwa mfano, unaweza ukamsajili mchezaji leo hii ana umri mdogo, anaweza akaja ndani ya Young African au akaja timu yoyote, apati nafasi ya kucheza, lakini ana nafasi ya kutrain vizuri na kuweza kutengenezwa kwa ajili ya soko la baadaye.
Ndio. Sawa. La baadaye, okay.
Na kuna usajili ambao unaweza ukasajili, huu unaweza nikamtumia ndani ya miaka 3, atanifikishia programu yangu inapotakiwa, nitaachana naye, nitaendelea na watu wengine. Kwa hiyo kuna wanasema kuna long causes na kuna short causes.
Short causes, yes.
Umeelewa? Kwa hiyo unaangalia wewe, mimi bwana, mpango wangu unakuwa ni mpango wa muda mrefu au mpango wa muda mfupi. Obviously kwa timu kubwa kama Young African mipango yake mara nyingi inakuwa ni mipango ya muda mrefu, lakini kufikia katika muda mrefu kunakuwa na mipango midogo midogo ya muda mfupi.
Mrefu.
Hii mipango midogo midogo ya muda mfupi katika pichi inaingia pia hata katika aina za sajili ambazo wanazisajili, kwamba ili tuweze kufika kule basi tuwapate watu ambao wanaweza wakakaa hapa, hao wanaweza wakawa wanaweza kuwaelekeza kina Edmund John, kwa sababu kina Edmund John age yao inatusaidia sisi kuweza kusogea project ndefu. Wakina Offen Chikola inatusaidia kuwasogeza, wakina Dennis Nkane inatusaidia kuwasogeza, lakini lazima kuwe na mabrother ambao wao wataambia wadogo zangu, hem twendeni hivi. Wadogo zangu mimi bwana, age yangu iko hivi, wakati nina umri kama nyie nilikuwa nafanya hivi na hivi, na ndio maana nimefikia hapa mpaka leo sijasogea hapa, hebu tufanye hiki. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo wanahitajika sana kwenye timu za taifa, lakini pia kwenye klabu zetu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia aina ya usajili huu na uona kama ni usajili ambao unakwenda kuwa kama mwalimu kwa aina ya wachezaji ambao wapo ndani ya Young African.
Duh. Bado hivyo ndivyo ambavyo mwamba kweli kweli maarufu Tchakei, shughuli inasubiriwa kuja pale mitaa Twiga na Jangwani, lakini kila kitu kiko vizuri kweli kweli, kama si vyede yede, mambo ni mazito namna hiyo, huku Helabet ukaendelea kutupatia nguvu ya kuzungumza na wewe. Steven Mapunda, nilikwambia nakupa exclusive kubwa, na hii naiunganisha kwenye kipindi hiki hiki ikiwa inatokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
Ndio?
Tulipiga taarifa za mchezaji Allan Okello, unazikumbuka vizuri kutua pale maeneo ya Twiga na Jangwani kwa maana ya klabu ya Young Africans.
Ndio? Kabisa. Swadakta.
Taarifa zikufikie leo mapema kweli kweli tunavyozungumza mchana.
Ndio? Ndio?
Timu ya taifa ya Uganda imetua pale Uganda, Uganda the Cranes imetua kwao baada ya kufurumushwa AFCON kule Morocco.
Ndio?
Wengi hupenda kupaita Marocco.
Swadakta. Sawa.
Unanipata uzuri.
Na kupata uzuri mno.
Sasa baada ya kutimuliwa wametua nchini kwao mchezaji bwana Allan Okello akiwa na kimuhemue cha hatima yake.
Ndio? Ndio? Ehe. Akiwa na kimuhemuhe. Sawa.
Inazungumzwa na kuelezwa tarehe 5 ya mwezi wa kwanza, siku ya Jumatatu mapema kweli kweli, atatinga kwenye ofisi za Vipers.
Ndio? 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 Kabisa. Ndio? Sawa.
Atatinga kwenye ofisi bwana, utakwenda kuzungumza na boss kwa sasa.
The Vipers ambayo hiyo ndio klabu ambayo anaitumikia kwa sasa, ikiwa imebakisha miezi 6 ndani ya klabu.
Kwa sasa ataenda kuzungumza na bosi Mwesigwa.
Sawa. Ndio.
Bosi nani?
Mwesigwa.
Mwesigwa.
Sawa.
Unanipata uzuri?
Sawa.
Ataenda
Atazungumza naye.
kwa lengo la kumwachia dirisha dogo aondoke kwenye timu anayoitaka, na anaenda kumshawishi amwachie kwa dola 100,000 za Kimarekani.
Ndio. Ili wao wapate chochote. Ndio. Sawa.
Aidha, kama watagoma kumwachia, yuko tayari kubaki kumalizia mkataba wake ili aondoke kama mchezaji huru.
Sawa. Ndio. Huru. Ndio.
Ikumbukwe
Sawa. Mbukwe.
Allan Okello amebakisha mkataba wa miezi 6 pekee ndani ya Vipers.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo tajiri wa Vipers achague mwenyewe ama kusuka, kujenga ukuta ama
Kabisa. Ndio. Kunyoa. Eh bwana. Kuziba ufa.
hii hujui.
Hii nilikuwa sina.
Hii hujui.
Mluguru akipatia jambo, ai ai ai.
Sasa hivyo vyanzo kutokea Uganda vinakupa taarifa, kwa sababu huyu kijana na Young Africans mambo vizuri na makubaliano yao aanze msimu ukiisha, lakini mchezaji na management wakasema inawezekana bwana haje dirisha dogo ili amalizane na nyinyi, ligi ikianza msimu ujao asipate shida kuletewa watu au wameingia kwenye mfumo.
Atajitapa sana. Eh bwana. Eh bwana. Ndio. Ndio. Kabisa, kabisa.
Lakini mkataba wake inakuwaje? Management ikasema tuachie sisi.
Bwana we.
Ndio Jumatatu anakwenda kumaliza Kidibila Mwali kivika.
Tarehe 5. Bwana. Ila wanasema kwamba usinene.
Kamara, mimi namaliza tu. Mimi si mluguru, nauza maneno kazi yangu.
Unamaliza.
Mimi namaliza tu. Na jambo nikiwa na uhakika nalo.
Sawa.
Kaka, wewe nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Nimempiga Damaro Camara na Dominic Salamba kwenye kipindi cha kuja Yanga dirisha kubwa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Tulimpiga huyo na kupata uzuri mno kubwa.
Unanipata uzuri? Dirisha amesajiliwa dirisha kubwa.
Akaenda dirisha dogo.
Maanake inaonyesha wazi toka dirisha kubwa Yanga wanamtaka, ndio maana niliwaletea watu taarifa. Unanipata uzuri?
Kabisa, kabisa.
Nilimpiga Marouf Tchakei dirisha kubwa, anatakiwa na Young Africans.
Of course.
Lakini sasa hivi dirisha dogo naona taarifa zimefanyaje?
Zinakwenda kutimia.
Bro, nikikupigia tetesi yoyote ni swala la muda.
Sawa. Sawa.
Yaani nikikupa tetesi yoyote ni swala la muda.
Sawa.
Kama ilivyo kwa Elie Mpanzu Kibisawala kwenda Young Africans ni swala la muda.
Eh bwana. Eh bwana. Eli.
Eli Yanga, Eli Yanga, Eli ya.
Elia. Elia ka Eli.
Sasa ngoma nitakuja kuipiga atakapokwenda Young Africa.
Haya. Sawa. Sawa.
Bana, mimi ndiyo yule ambaye sijawahi kubahatisha kwenye tetesi za usajili. Nikikwambia ikishindikana hifadhi maneno yako, alafu jipe muda. Sajili zikifunguliwa, huenda dirisha linalofuata liwe kubwa madogo, yanakwenda kutimia. Kwa nini? Kwa sababu tetesi ni mchakato wa timu A na timu B, lakini pia kuna management ya mchezaji na mambo kadha wa kadha. Ikishindikana basi jua kuna vitu vimekwamisha, lakini mimi nakupa kilichokuwa bora zaidi. Niite Nicholas John boy from Moro, Steven Mapunda nimetoka kuzungumza naye hapa, sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko Anko Vuma Zela Busara Waila Lika, masalam.
Masalam.